Katika tukio lolote zuri na baya, pia ni fursa ya kujifunza. Katika janga hili lenye majonzi makubwa, pia tumepokea maoni ya wananchi ya namna tunavyohitaji kujipanga vyema zaidi katika kuboresha mifumo ya uokoaji. Na serikali hii sikivu ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, maoni haya tumeyachukua, tunaenda kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Katika chukua fursa hii kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye wewe ndio waziri mkuu wake, inaendelea kufanya kila jitihada kuhakikisha inaviwezesha vyombo vyetu vya usalama ili viweze kuwa na uwezo mkubwa zaidi kukabiliana na majanga mbalimbali. Mimi ni shahidi katika mwaka huu ambapo nimekuwa waziri wa wizara hii ya mambo ya ndani ya nchi, tumeshuhudia ongezeko kubwa sana la kibajeti la vyombo hivi, ikiwemo katika jeshi la zimamoto, lakini mikakati mbalimbali ya kusaidia vifaa na vitendea kazi hususan kwa jeshi letu la zimamoto na uokoaji, ili inapotokea majanga kama haya tuweze kuimarika zaidi, ikiwemo mafunzo kwa askari wetu na mambo mengine.
Taarifa ya awali ya hali ya hewa katika uwanja wa ndege wa Bukoba jana ilionyesha mnamo saa 2 asubuhi hali ilikuwa nzuri sana. Hali ya hewa ilibadilika hafla ilipofika saa 2 na dakika 20 asubuhi, wakati rubani wa ndege ya Precision Air akiwa katika hatua ya mwisho kutua katika uwanja wa ndege wa Bukoba. Wakati hali ya hewa imebadilika, kulikuwa na mvua zilizoambatana na radi zenye upepo mkali wenye mgandamizo wa kwenda chini, yani down draft. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndugu wanafamilia na ndugu waombolezaji na Watanzania kwa ujumla, tokea jana timu ya wataalamu ipo kwenye tukio la ajali na uchunguzi wa ajali ya ndege hiyo unaendelea. Ajali zote za ndege zina taratibu zake na tunaendelea kuzifata hatua kwa hatua kwenye uchunguzi wa ndege ya ajali hii ya Precision Air. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba sana Watanzania wenzangu, kwa sasa tuwe watulivu wakati uchunguzi unaendelea. Uchunguzi huo utakapokamilika, tutaeleza kwa kina nini kilichosababisha ajali ya ndege hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndugu wana Kagera na Watanzania kwa ujumla, uwanja wa Kagera au uwanja wetu huu wa Bukoba upo vizuri na salama sana. Hivi sasa tuko katika hatua ya mwisho kuondoa ndege hiyo ya Precision Air kwenye eneo la approach ya uwanja wa ndege huo. Kwa sasa ndege ndogo ndogo zinaweza kutua na kuruka kwenye uwanja huo. Hata mimi jana jioni niliutumia uwanja huo na tulikuwa na ndege yenye abiria 30 na tumetua salama, kwa vile uwanja huu wa ndege uko salama. Ninaamini mpaka itakapofika jioni ya leo ndege ya Air Tanzania Bombardier Q400 inaweza kutua na kuruka kwenye uwanja wetu huu wa Bukoba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndugu wananchi, ninaomba niwahakikishie Watanzania wenzangu, usafiri wa anga nchini upo salama sana. Ndiyo usafiri salama sana duniani. Tuendelee kutumia usafiri huu wa anga. Hii iliyotokea jana ni bahati mbaya sana, na tunaamini huko tunakokwenda haitotokea tena.
Ndugu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu, naomba pia nitumie nafasi hii kutoa taarifa sahihi kwa kile kilichotokea kwa ajali ya ndege ya jana. Ndege ile ilikuwa ina abiria 40, ilikuwa ina watu 43. Katika 43, 39 ni wasafiri, wawili ni wahudumu na wawili, mmoja ni rubani na mwingine ni msaidizi wake, na jumla inakuwa idadi ya 43.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, waliofariki katika ajali ile ni 19 na ndio ambao miili yao utapata muda wa kuaga na kuongoza waombolezaji wote. Na waliookolewa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba hapa niweke data vizuri. Waliookolewa katika ajali waliokuwa wasafiri ni 24 na sio 26 kama ambavyo tuliripoti jana. Sasa idadi ya 26 imetoka wapi? Kijana mmoja aliyejitupa ndani ya maji na ndiye aliyechukua ile kasia na kuufungua ule mlango, kwa bahati mbaya na yeye aliumia, akazilahi na wenzake wakamuokoa, na katika kumuokoa alipofika hospitali walimjumlisha kuwa ni watu ambao walikuwa ni wasafiri ndani ya ndege. Na kijana huyu anaendelea vizuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunamshukuru Mungu sana kwa kazi kubwa aliyoifanya. Huyu kijana huyu ndiye aliyesababisha watu 26 kutoka, watu wale 24. Ndugu zangu, ajali za ndege ninazozisikiaga mimi duniani kote hazijawahi ponya mtu kienyeji.